Wakati ambapo Tanzania inafanya jitihada za kusaidia wananchi kuzifikia huduma za afya, ufanisi wake unategemea zaidi miundombinu ya kisasa ili kuwezesha utoaji wa huduma kwa wepesi, eneo ambalo Ujerumani imekuwa ikiisaidia Tanzania kuweka mifumo ya kidijitali wakati ambapo serikali inatengeneza sheria ya bima ya afya kwa wote.
Huo mfuko hauwezi ukafanya kazi kama hautofanyika kidijitali. Tukumbuke kwamba Watanzania tuko zaidi ya milioni 65. Sasa hiyo huduma ya bima ya afya kwa wote isipofanyika kidijitali haiwezi kwenda, na tayari eneo hilo Mjerumani ameshawekeza tokea mwaka 2016, 17 aliwekeza takriban euro milioni 3 na zimekuwa zinaongezeka mpaka kufikia euro milioni 20.
Mchambuzi Thabit Mlangi anaeleza kuwa eneo lingine ambalo serikali ya Ujerumani imekuwa ikisaidia ni huduma za uzazi salama, lakini juhudi zaidi zinahitajika.
Eneo ambalo ni nyeti katika bima ya afya ni kwa namna gani unawapa huduma nafuu kina mama wajawazito ili waweze kujifungua salama. Hilo ni eneo ambalo kama utatoza gharama kwa mujibu wa huduma, kiwango cha huduma wanachopaswa kupewa wajawazito, kutokana na uchumi wa wajawazito wengi wasingeweza kumudu. Lakini serikali ya Ujerumani imekuwa inatoa msaada mkubwa eneo hilo kiasi kwamba mama mjamzito popote alipo, kwa kutumia gharama za chini anaweza akapata huduma bora zaidi za afya. Kwa hiyo hilo ni eneo jingine ambalo kwa mtazamo wa haraka haraka ni eneo ambalo Mjerumani amefanya vizuri sana Tanzania.
Rais wa Ujerumani Frank-Walter Steinmeier anafanya ziara hapa Tanzania. Ujio wa rais huyu unaongeza nafasi ya Tanzania na Ujerumani kutanua wigo wa ushirikiano wao, ambapo Rais Samia ameeleza namna Ujerumani inavyoshirikiana na Tanzania katika sekta ya afya.
Kama mnavyojua, swala la bima ya afya tulitaka usaidizi kutoka kwao watusaidie, lakini pia serikali ya Ujerumani inajenga hospitali kubwa sana nzuri ya jeshi pale Dodoma, lakini pia imetusaidia kujenga hospitali kubwa na nzuri ya kisasa ya maradhi ya kuambukiza pale Lugalo.
Vielen Dank, Frau Präsidentin.
Naye Rais Frank-Walter Steinmeier ameeleza kuwa hamu yake ni kuona ushirikiano zaidi baina ya Ujerumani na Tanzania, na kwamba anaamini kupitia ushiriki wake kwenye mikutano na wafanya biashara pamoja na kampuni changa za vijana utatoa fursa zaidi zitakazoongeza ushirikiano huo.
Ich bedanke mich zunächst ganz herzlich für Ihre Einladung hierher nach Dar es Salaam und uns deshalb nicht nur Knowledge, nicht nur Wissen, erst bei diesem Besuch, dass Tansania eine sehr, sehr lebendige Start-up-Szene hat. Und ich freue mich nachher.
Ni ziara inayoashiria uhusiano mzuri baina ya mataifa ya Ujerumani na Tanzania ambao yapo takriban miaka 60 hivi sasa, kwa mujibu wa Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Rais huyo wa Ujerumani pia anataraji kutembelea maeneo mbalimbali ikiwemo eneo ambalo vita ya Majimaji ilipiganwa hapa Tanzania. Kutoka jijini Dar es Salaam, Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.